Kwenye mashindano ya kimataifa hapa Lupaso. Kama kawaida yangu nilishasema kwamba sisi Lupaso hayati Benjamin William Mkapa tuna mtende yake, nafikiri kama mnavyoona tumepiga pira kubwa, tumeenjoy wote wana Simba, timu imewaka moto, moto mchibuyu leo kaka hatari.
Bwana, goli mbili za zote za Patrick ya Moses Phiri. Unadhani hii ina ishara gani kwamba anaweza akafikia rekodi ya Mayele?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuletea Moses Phiri. Moses Phiri ni mkombozi, jina lenyewe Moses mkombozi, waji na yule unajua mimi mwenyewe ni Moses. Kwa hiyo nimeshukuru aliyomleta Moses kaja kutusaidia sisi wengine wote. Tumetoka pale kwenye ile akili ile kwamba tunakosa forward wa kufunga, Moses kaja kutuonyesha kwamba mimi nimekuja kufunga. Ndio kama hivyo wana Simba tumefurahi, uchezaji wake ni mzuri, mzuri mno. Magoli mazuri, magoli mazuri. Unajua kwenye mashindano ya kimataifa ukipata magoli kama haya lazima mfurahi wana Simba. Kwa kweli tumefurahi.
Okrah bwana anapeleka sana. Unadhani anaweza kawa ni chaguo sahihi au mrithi sahihi wa Luis Jose Miquissone ambaye kwenye mashindano haya alitakata sana kabla hajaondoka kwenda kule nchini Misri?
Hapana, isipokuwa kila mtu ana uchezaji wake na wakati wake. Moses Okrah ni mchezaji ambaye ukimwangalia ile miguu yake yote miwili na nguvu, utafikiri kama sio miguu ya binadamu, miguu kama mtu fulani wa ajabu ajabu, miguu ya chuma chuma, ina nguvu, ina spidi. Yuko vingine kabisa na Miquissone, na ndio maana viongozi wetu wakaamua kumchukua yeye. Nafikiri ni chaguo sahihi sana kwetu sisi wana Simba, atatusaidia sana mbele ya safari kaka.
Kikosi kizima cha Simba unakitazama vipi kwenye mashindano haya? Mtafika hata robo finali?
Kwanza napongeza sana viongozi wangu, wamefanya swala la neema, swala la mbolea, kutuletea wachezaji ambao target yetu sisi ni kufika fainali kwenye mashindano makubwa kimataifa au nusu fainali. Kwa hiyo nawapongeza, kikosi imara, kikosi madhubuti. Kwanza timu ambayo kuwa na mzungu kama yule si masiala. Lengo la viongozi wetu kweli sasa hivi ndo nimeanza kuliona leo. Shughuli ya mzungu leo, hatari, anajua.
Naona wengi mlinuka sana jukwani huko.
Anajua yule mzungu yule. Mzungu anajua, mzungu fundi, mzungu fundi mno, mzungu fundi. Mzungu ule, pale tumelamba kakaangu.
Lakini wanasema bado kama anahitaji kupewa muda zaidi, kwa maana kwamba hajaonyesha ule uwezo ambao wengi walitarajia, ikizingatiwa kwamba mlikuwa mnahitaji striker moja wa nguvu sana.
Au unaangalia ujue mpira sio kwamba kila mtu tu ajipigie pigia ende ndivyo. Wewe unaangalia alikuwa anaenda kwenye njia vizuri, kaingizwa dakika chache kaonyesha kitu. Nafikiri kama akacheza dakika zote 90. Mwana Simba yoyote, na ndio maana Simba bado tunaendelea kumuimba mzungu wetu, tunafurahi, tuna enjoy yani. Ameonyesha mpira kwamba mpira unatakiwa uchezwe hivi. Kwanza mwenyewe kwanza anajiamini. Unajua mtu anayejua mpira anajiamini. Na tumemwona mzungu wetu kacheza vizuri mno. Kacheza vizuri mno, katoa assist ile pale alikuwa ndo anafunga Moses, lakini ndo bahati mbaya kuingia nyavuni. Namwamini mzungu yuko vizuri kakaangu.
Kwa hiyo una imani na kikosi cha Simba kwamba kinaweza kufika mbali msimu huu, japo ambacho kinaonekana kuteteleka na mashabiki mshaanza kutupia viongozi lawama kiwemo makocha kina Matola, mtafika kweli?
Kila mtu na mtazamo wake, ujue mshamba anakuelewi, mimi siwezi kumuingilia, kila mtu na mtazamo wake. Mtazamo wangu mimi na uhakika timu hii tutafika mbali, kwa hiyo sina wasiwasi na yote kakaangu.
Nini unakitabiri zaidi kwenye mashindano haya? Yanga pia mpo nao na wana goli 9 sasa hivi ambao wamefunga nje ndani dhidi ya Zalan. Unadhani mnaweza mkompete nao na mtafika mbali? Tushazoea kwamba mara nyingi inaingia moja nyingine inatoka. Vipi msimu huu?
Sasa unaposema nje ndani, yani mechi ya kwanza walicheza nchi gani?
Walikuwa ugenini lakini Tanzania.
Nchi gani? Yanga na wale waliocheza nao mwenyeji hapo, mwenyeji nani?
Yanga walishakuwa wenyeji na wale Zalan walikuwa wenyeji kwenye mechi yao ya kwanza.
Wale watu wanaocheza na wale jamaa zetu watani wetu, wale wanatoka nchi gani?
Sudani.
Kwa hiyo ina maana wana raia wa pande mbili. Katiba yetu sisi hairuhusu kuwa na raia nchi mbili kakangu. Tena hilo ni kosa la jinai unapoongelea kwamba timu itoke huko kwamba wao na huku kwao na huku kwao kivipi? Wale wamekutana wote, wale wameoza huko walikotoka huko, maskini ya Mungu wabovu, hawana lolote wale, hawana uwezo wale. Hivyo sikutane na wale, tunapiga hata goli 50 wale. Kuna timu mle? Kuna timu inaenda nasikia huko kwao mazoezini wanaenda na guta, sasa useme kuna timu kakaangu. Huko mbele ya safari tupo hapa. Kama sio wale hali sijui wanakutana na St. George. Si walisema St. nani wale mapadri? Watajua mziki kakaangu.
Unawaambiaje, unawatabirije Yanga sasa msimu huu?
Wao wajipange, wajipange, wajipange. Wajipange, huko kuna watu huko. Huko kuna watu huko. Huko hamna kukimbilia kwa mama wala wapi. Wakae waelewe. Hakuna kukimbia kwa kulalamika kuna mwamuzi anatuonea wala wapi. Si wenzao tushari tushakuwa makonkodi tayari, tunaelewa, tunajua mbinu zote, tunajua viwanja vyote jinsi ya kucheza. Na ndio maana Malawi tumepata matokeo, hawaamini, na hapa pila umeisha hawaamini. Sisi wenyewe Simba tunaondoka, wao bado wako ndani wamekaa. Hawaamini kilichotokea. Sisi ndo Simba blaza. Ndo Simba.
Wale wamefikia Kigamboni, sisi tukamwomba Mungu wetu, inshallah akatupa matokeo hapa leo na leo Jumapili kakaangu.
Mayele pekee ana goli 6, nyewe mna goli 4 timu nzima. Hii mnachukuliaje?
Asa wakamfunga nani? Hivyo sisi wale tungecheza na wao, wale tungecheza na wale sisi. Wale wangekula hata 80 au 50, mimi nakwambia kwa timu yangu hii. Hamna kitu wale hamna kitu. Sisi tupo kwenye mashindano ya kimataifa. Wenye nyesi ndio mnakumbatia wale. Mnakumbatia. Mtakumbatia nyuki iko siku. Sisi ndio Simba blaza.
Kuhusiana na kupokelewa Kigamboni, unamaanisha kwamba wale waliocheza na nyinyi leo walipokewa na watani zenu?
Wenyewe wanajua. Mara nyingi mshamba elewe. Sisi hapa Simba tumpokee mgeni wa aina yote, tutapambana wenyewe na hali yetu, tutapambana na mpira wetu na tutapata matokeo. Aje mgeni aje nani, sisi hata acheze na wale, sisi hatumpokei. Wao kama wataleta shobo kuwapokea atajua wenyewe, sisi hatuko na wao. Sisi tunaangalia tu timu yetu na maandalizi ya timu yetu, inshallah tutafika mbali. Kwanza sasa hivi tuna kocha Guardiola mnene, hatuna pressure yote. Mgunda yuko vizuri, anajamii tangu amechukua timu. Kila anayekuja anakula za uso, anakula za macho. Wale wenyewe wanamjua mwenye Mgunda nani wale. Na sasa hivi tena na wachezaji kama wale akina Yolo Masai, ana mpaka mzungu pana nini unategemea kaka?
Leseni yake A.
Yule hatari, si walisema ana leseni. Kapiga piga siku zile ndo alikuwa na leseni. Sasa hivi kaja kwetu ndo ana leseni. Kaka mshamba elewi, sisi ndo Simba blaza. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa.